After signing the new constitution,
Ujio wa katiba mpya umeshuhudia mabadiliko si haba. Mojawapo ya ajenda kuu ya katiba mpya ikiwa kujumuisha kipengee cha 27 ambacho kinahakikisha usawa wa kuwakilishwa na kutobaguliwa. Katiba hiyo iliona wanawake katika bunge wakipata asilimia 19 ya uwakilishwaji ikilinganishwa na asilimia 30 iliyohitajika na katiba. Mtazamo huo mpya ulitarajiwa kuboreka hata zaidi na kutambua uongozi wa wachache na majukumu ya kisiasa.
We are very excited about the two-thirds gender rule and principle that was supposed to be followed by the government, that is the state, then that includes all the state agencies.
Katiba hiyo katika kipengee cha 27 katika mswada wa haki inasema kuwa taifa litachukua sheria na mikakati mingine kutekeleza kanuni kuwa hakuna zaidi ya theluthi mbili ya wanachama waliochaguliwa au kuteuliwa watakuwa wa jinsia moja. Ni mwongo mmoja sasa wabunge wamefeli kutekeleza mswada wa usawa wa jinsia wa theluthi mbili, wakidhihirisha hisia kinzani. Swali ibuka ikiwa itawacha pengo lipi kwa walipaji ushuru.
We did our calculations based on the numbers coming from the budget estimates and the known numbers from the Salaries and Remuneration Commission based on the income and the costs that are required per representative. And we found out that for both the Senate and the National Assembly, if you put it together, it would not raise parliament spending by even 2% per year. It wouldn't raise parliament spending by all that. And we made big assumptions, including assumptions on alliances and all that, which might not really. So the economics argument for the failure to abide by Article 81B actually fails.
Mswada huo wa theluthi mbili umefasiriwa visivyo na kuchukuliwa kama suala linalowahusu wanawake tu, suala ambalo limesitiza utekelezwaji wake.
The issue of two-thirds gender rule in Kenya principle must not be taken as a woman issue. It is not a woman issue. It is an issue for men and women, because gender does not is not defined as a woman issue. Gender is a representation of both men and women.
It only happens that for the moment the marginalized are women. Who knows, in future it is men who may be marginalized, and they are the ones who may need these. But the reason why this was introduced is because it was thought that women are a critical part of the society and they are not represented at key decision-making places such as parliament.
Wazo kuu linalodhihirika wakati wa mazungumzo ya kutekeleza mswada huo imekuwa katika mpango wa katiba mpya. Hata hivyo, njia mwafaka ya uelekezi ingali inasalia kuwa swali balagha.
It's not, we cannot blame the state, although the Constitution says the state, and the state is not very specific. Who is the state? Is the state, if you read the two-thirds gender rule principle article that defines it in the Constitution of Kenya, it states that the state shall. So this state is not very clear. Is it the Attorney General? Is it the President? Is it the Parliament? Is it judiciary? Is it me? Is it you? Who is the state? And therefore, the ball has been tossed from one side of the arena in terms of government to the other.
Mjadala huo unaendelea kuibua hisia miongoni mwa washikadau, huku bunge likiwa na wakati mgumu baada ya shirika la wanasheria nchini kusuta jaji mkuu wakimtaka kumsihi Rais Uhuru Kenyatta kuvunja bunge kwa madai kuwa imefeli kutekeleza sheria ambazo zinaruhusu kutekelezwa kwa kifungu cha kipengee cha 27 cha katiba.
The issue is significant. I'm not saying that it's not significant, but I don't think that it justifies the dissolution of parliament. I think that steps should be taken to ensure that it's done. Elections is two years away. I think it can be done. This sledgehammer responses, in my view, are not useful. The people who say you dissolve parliament and we go into another election sometimes don't look at the cost of these things. And the cost of these things, particularly at this time when the economy of Kenya has contracted, would be monumental.
Kwa upande mwingine, kuna mchecheto kuwa Wakati umewadia kwa taifa kuhakikisha kuwa imezingatia sheria na mbinu mwafaka zitakazowajumuisha wanawake katika kufanya uamuzi katika nyanja mbalimbali. Faith Anyula, K24, Wikendi.